Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna adna makaada ahadukum min aljanna, kwa hakika udogo wa malipo atakayolipwa mmoja wenu katika pepo, an yakula lahu tamanna, ataambiwa tamani unachokitaka. Fayatamanna wayatamanna, atatamani na kutamani. Fayaqulu lahu, ataambiwa au ataulizwa, hal tamannaita, je, umeshatamani unachokitaka? Fayaqulu naam, atasema ndiyo, nimeshatamani. Fayaqulu lahu, ataambiwa fa inna laka ma tamannaita wa mithlahu ma'ahu, basi umeshapata kile ulichokitamani na mfano wake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuonyesha kuhusu malipo ya peponi. Yule mtu ambaye malipo yake yatakuwa ni madogo, pepo yake ni ndogo, ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia tamani unachokitaka hapa peponi nitakupa. Basi atatamani, nataka gari, nataka nyumba, nataka mke, nataka mume, nataka hivi. Yaani mtu atatamani vile anavyovitaka vyote. Baada ya kuwa ameshatamani, Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza, je, ushatamani vile ulivyokuwa unavitamani? Atasema ndiyo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia vyote ulivyovitamani nitakupa na mfano wake, yani mara mbili yake. Kama ulitamani Land Cruiser utapewa mbili, kama ulitamani kasri utapewa mbili, kama ulitamani chochote kile ulichokitamani, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mara mbili yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kupata pepo ya Firdausi, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuvipata tutakavyovitamani katika pepo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.